Majini wa majini, Bedui, Makata wa Makata, nimekuja kuwaomba msaidie nifanikishe hilo zoezi langu. Nyinyi ndio kunisaidia mimi, naombeni, ndio maana niko hapa kwenye kilinge hichi.
Nakosea wapi? Mbona hili swala nalifanya liwe zito kuliko muda tuliokupatia?
Ni kweli, lakini kazi kwangu imekuwa ngumu sana, na huyu binti amekuwa jasiri sana kwenye hili. Kwa hiyo wakuu, nimekuja hapa Makata wa Makata, mnisaidie tena nguvu ya kuweza kupambana na huyu mtu.
Usiwe mjinga wewe. Kwenye hili ukizidi kuchelewa utapoteza kila kitu na mambo yako yote yataharibika.
Sawa, nitapambana, nitaikamisha hili, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nashukuru wakulu.
We Tunda. Tunda.
Abe mama.
Ah. La ilaha illallah. Sasa Tunda, imekuwaje mwanangu? Jana ile mchezo kupeleka kwa mama Magongo imekuwaje?
Ma bwana mimi nilichoka. Kwanza hata hivyo nilijisahau.
Mambo mengi. Una mambo gani kula kulala we KKB?
Ehe, tena mama nimekumbuka kitu. Hivi mama kaka yako uchawi kautoa wapi?
Hivyo Tunda una akili we. Mtu ukishaambiwa mchawi mchawi. Toa wapi hiyo vipi? Kama kaununua.
Kwa hiyo hujafikiria hata kufanya anachokifanya kaka.
We koma mara moja we. Nifanye kazi ile kakaangu unge utanielewa? Eh? Baba yangu hakuwa mchawi. Mama yangu hakuwa mchawi. Shangazi yangu hakuwa mchawi. Yeye alienda kutafuta huko, mimi nimwige kivipi?
Labda yeye ana faida nao. Na yeye labda ungefanya ungeona faida yake.
Yaani wewe ndio una vituko kabisa. Yaani uchawi wake yeye mimi ni uige. Eh? Wewe ukishaambiwa mjomba wako mchawi basi amini mjomba wako ni mchawi. Alikotoa wewe usitake kujua. Labda kaununua alikonunua. Kwa hiyo haya hutakiwi kujadili, unatakiwa ujue tu kama mjomba wako mchawi. Sitaki tena maswali.
Hakuna namna. Majibu ya mara ya kwanza ndio matokeo ya vipimo vya leo. Majibu ni yale yale. Mdogo wako hana ugonjwa wowote unamsumbua. Na hii mimi inanishangaza, inanipa wakati mgumu sana kwa sababu ukimwangalia direct anaonesha kabisa anaumwa, lakini vipimo vinakataa, hana maradhi.
Dokta, inawezekana vipi? Na hali ya kuwa hali ya mgonjwa unaiona.
Basi narudia tena, ni kweli unachokisema mimi sikikatai, kinaonekana, lakini vipimo ndivyo vinavyosema hana ugonjwa mara ya tatu, 3 times. Tunapima no access, no access. So tunafanyaje? Na mimi ni doctor by professional, sijawahi kuferi katika vipimo. Lakini pili, wewe ni mtu wangu, siwezi kukufanyia huni, siwezi nikaja kufanya vipimo vya kulipua lipua. Na ndio maana pale unaponiita mimi naitika tena kwa wakati. Sio? Lakini ukweli ndio huo, sijawahi kukosea katika vipimo mimi. Na kama uamini, sitaki nikulazimishe, nikufanyie transfer. Nikuandikie transfer uende hospitali ya taifa ama ya mkoa kwa vipimo zaidi. Lakini nikwambie, ukilazimisha kupush kwenda kwa hospitali utakwenda kumkosa. Hii swali ya kawaida. Scenarios kama hizi nishakutana nazo zaidi ya mara tatu. Unamwona mtu kabisa ana dalili zote za ukimwi, lakini vipimo vikipima vinakataa. Yes. Kwa hiyo ikikupendeza, mimi nina ushauri. Ikikupendeza, sio? Angalia upande wa pili.
Upande wa pili?
Of course.
Hapana dokta. Mimi siamini.
Sikosei. Sikosei. Nakwambia tu ukiendelea kulazimisha utakuja kumkosa wewe.
Sawa dokta, nashukuru. Karibu tena.
Sio kama maji hayatoki, bali nimekata. Kulipa bili huwezi, si ndio? Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Unafikiri hiyo dokta wako anaweza kumuokoa mdogo wako? Zainabu, utaishia kutupa gharama zako tu huku na kule, lakini mdogo wako hawezi kupona.
Lakini tambua wewe sio Mungu.
Basi hilo ndo kwanza dogo, makubwa yanakuja. Wewe si una bana? Wewe si mgumu kutoa? Basi bana, baki nacho, lakini mdogo wako hawezi kupona.
Hivi wewe mzee, huo uchawi unakusaidia nini? Mbona ubadiliki chochote?
We msenge nini wewe? Unajua uchawi wewe? Ushakuwa na uchawi? Unajua maana uchawi wewe? Mtu mchawi, uchawi, uchawi, uchawi. Ndio pumbavu mkubwa. Nenda mwana kwenda. Kenge mmoja wewe. Kula leki fitina. Maana mtu akapabaya.
Dada, nateseka, nadhalilika. Kila siku nimekuwa ni mtu wa kublidi tu.
Tifa, pole sana. Utapona. Ngoja nimpigie simu dokta.
Hakuna kumpigia simu, hakuna chochote kitakachobadilika. Nimekuwa ni mtu wa kuteseka na kudhalilika. Nimekuwa sina tena thamani kama mwanamke. Kwa nini mimi tu? Kwa nini nanyanyasika kiasi hiki? Nimemkosea nini? Si bora nife tu.
Sasa unataka mimi nifanyeje? Kwa sababu kila ninachokifanya kwako ni kibaya. Nakwambia ngoja nimpigie simu dokta, hutaki. Unategemea utapona Latifa, eh? Haya yote nafanya kwa ajili yako. Mimi nakupambania ni wewe. Hata mimi sipendi kuona ukiumia. Sawa mdogo wangu, utapona. Basi yote yataisha.
Zainab, kwa maana sasa hivi huendi kazini kabisa kwa sababu ya maradhi ya mdogo wako.
Kila kitu kimekuwa ni kigumu sana kwa upande wangu. Sasa hivi kila kukicha matatizo ndo yanazidi kuongezeka kwangu.
Hivi si ulimpeleka hospitali?
Kwa upande huo hakuna shida yote, maana vipimo vinaonyesha yuko sawa tu.
Na kwenye maombi je?
Hapana.
Zainab, inapaswa umpeleke kwenye maombi. Mimi kuna padri nafahamiana naye, nitakuunganisha naye na imani atamsaidia, na mimi siku nikipata muda nitakuja kumuona. Kwa sasa na mambo kibao.
Basi sawa, mimi nashukuru sana shoga yangu kwa kuona unanijali sana katika kipindi hiki kigumu, maana napitia wakati mgumu sana. Kwa nitafurahi kuona ukiwa upande wangu.
Basi usijali, shida yako ndio shida yangu. Sawa.
Pale nimeshindwa kufanya kitu pale, sio sehemu husika. Sehemu husika ni kanisani. Sawa mama? Kwa hiyo naomba kati ya Jumapili au Jumamosi uje na kanisani kwangu ili nimfanyie maombi. Mdogo wako ana nguvu za giza. Tena kubwa ni nyingi sana. Anahitajika nimwombee sana sana sana. Kwa hiyo fanya ima iwezekanavyo, Jumamosi au Jumapili nimfanyie maombi makubwa sana. Unaelewa mama?
Basi sawa mchungaji, mimi nashukuru sana maana mdogo wangu anateseka sana.
Sawa, jitahidi. Basi jitahidi. Basi acha nikutakie siku njema.
Ah, nashukuru.
Unaweza ukanipa sababu ya kuwachukua wachungaji wako na ukaleta nyumbani kwangu? Hiyo ndio sehemu ya maombi. Kwa hiyo sehemu zote za ibada hizo zimekwisha mpaka nyumbani kwangu, si ndivyo? Sikiliza, ukome tena, ukome kuanzia leo. Sitaki kuona mtu yote nyumbani kwangu akija pale, sawa eh?
Kwa hiyo mzee, wewe unakaa kufuatilia maisha yangu. Sikiza nikwambie, pale nyumbani kwako nimepanga. Huna mamlaka kunipangia mimi eti kipi nifanye, kipi nisifanye. Mchungaji namleta kwa niaba kumponya mdogo wangu. Sijamleta kwa niaba kukufuata wewe. Tena wewe ndio ukome katika jina la Yesu.
Wewe ndio utamua mdogo wako au utafanya mdogo wako apone? Shenzi wewe. Kwisha kabisa. Wakuu, majini ya majini, bedui wa bedui, makata wa makata. Hiyo sadaka yenu, hiyo damu ni ya kwenu, kunyweni hiyo damu. Kunyweni hiyo damu. Hiyo ni zawadi yenu. Kwisha kabisa, kwisha kabisa. Mchama waga wa panyeli wenda kawia papo handa piningi bo bo bo. Apanyeli, apanyeli, apanyeli.
Halo? Unasemaje? Mchungaji kafa? Okay, sawa.